NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nimesimama kwa niaba ya Secretariat ya kongamano hili la kitaifa la viongozi wa dini la kujenga uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango kutoka katika nyumba za ibada. Secretariat hii ina mambo mawili muhimu ya kuwasilisha. Jambo la kwanza ni yatokanayo, na jambo la pili ni maazimio. Kwanza, yatokanayo. Kama itakavyokumbukwa, Mei 6, 2023, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliagiza suala la udhibiti wa sauti zilizozidi viwango kutoka katika nyumba za ibada liratibiwe na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Katika utekelezaji wa agizo hilo kwa ufanisi, JMAT imeshirikiana na NEMC. Baada ya mashauriano, ilionekana kuna haja ya kufanya kongamano la kitaifa la viongozi wa dini na wale wa mila lenye lengo la kuwajengea uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada. Pili, maazimio. Kwa mujibu wa maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na michango mbalimbali ya wajumbe washiriki wa kongamano hili, Secretariat imekuja na maazimio yafuatayo. Azimio la kwanza: viongozi wa dini nchini tumekubaliana kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira na kanuni zake ipasavyo.
Tunasemaje hapo wajumbe? Asante.
Azimio la pili, JMAT na NEMC waendelee kutoa elimu ya uelewa kuhusu athari ya sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada na kuratibu kwa pamoja pale sheria zinapokiukwa.
Tunasemaje hapo wajumbe?
Safi.
Asante.
Viongozi wa dini namba 3, viongozi wa dini wasaidie kufikisha ujumbe wa athari za sauti zilizopitiliza kwa waumini wao.
Tunasemaje hapo wajumbe?
Azimio namba 4, NEMC na JMAT watafanya makongamano ya utoaji elimu ya mazingira hadi kwenye ngazi ya mikoa.
Tunasemaje hapo wajumbe?
Ndio.
Azimio la tano na la mwisho, NEMC na JMAT watashirikiana kwa karibu kuhakikisha sheria ya mazingira au sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada zinazingatiwa.
Sawa sawa.
Sawa.
Asanteni, tuwapigie makofi basi hata hawa secretariat. Asanteni, tunaweza kuketi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.